Mtoto, una shida gani? Na mbona umekaa hapa barabarani? Pikipiki zinapita, magari, baiskeli. Huoni kama ni hatari hiyo? Wewe una shida gani mwanangu? Wewe mtoto.
Hamisa. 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 Nani? Hello? Dada, jamani. Vipi jamani dada? Kuna nini tena?
Mama. Safi, shikamoo. Salama, sijui huko. Najua mama, kama jana sijatuma hela kidogo, mambo yalikuwa sawa, mambo kuna mzigo niliweka hivi bado hawajaja kuchukua mama yangu. Na mimi sio kama napenda, sipendi iwe hivyo. Ila tu wamenifelisha jana, lakini leo nakuahidi mapema sana tu nitakutumia. Hamna shida mama yangu. Sawa. Vipi mwanangu? Fresh vipi mwanangu Sam?
Fresh ni aje ndugu yangu?
Dua. Mbona ngoja mikono mitupu mwanangu?
Sasa kumbe itakiwa ni vipi?
Ila mwanangu wakati kwa watu ambao wapo serious, wapo serious na kazi.
Niko serious ndugu yangu.
Wewe jana mara mwisho tuliongea nini pale kwako? Hadi tutamimina ule mzigo nakwambia mwanangu kabisa kesho tukutane sehemu ile njoo na hii mifuko.
Ah! Nilisahau kabisa ndugu yangu.
Kwa mwanangu Sam nakwambia sikukuwa serious mwanangu, kazi yenyewe unajua ndio hii ambayo tunaitegemea.
Sawa, tusameheane tu ndugu yangu.
Ah, mwanangu wewe unafanya mwenyewe jana yenyewe mpaka sasa hivi sijatuma hela nyumbani, wananipigia simu hapa. Inabidi niwadanganye danganye. Fanya siku nyingine kuwa makini ndugu yangu, sio hivyo bwana.
Basi mimi ngoja niingie hapa kuona. Niangalie angalie naweza tukapata kiroba tuje kufanya kazi.
Fanya sasa kwa juu chini tupate hata mifuko mwanangu tuingie kazini. Unajua muda wenyewe ushatupa mkono.
Baridi.
Ndio.
Ah, naona.
Nakusikilizia basi chapo, maana huyo ndio lozingua.
Nyama
Baridi.
Dada, kuna nini?
Ni yale yale tu mdogo wangu. Hali ni ile ile.
Lakini dada, nilikwambia dada tuhame hii nyumba, hutaki kunielewa.
Mdogo wangu. Wala kuhama sio suluhisho. Na hata tukihama tutaenda wapi?
Basi twende tukaende hata waganga.
Hicho ndio kitu ambacho sitaki kukisikia. Sitaki kabisa. Kwa sababu sina ninachokiamini kuhusu hao waganga.
Dada, sio unamwamini Mungu, lakini tumeleta mashehe. Hamna chochote kilichotokea. Mambo ni yale yale tu dada yangu.
Hapana. Mimi na imani kila kitu kitakaa sawa. Siendi kwa shehe, siendi kwa mganga. Lakini ninachoamini, acha nijaribu kufanya maombi yangu.
Dada, mimi hapana. Mimi nyumba mimi dada yangu nimeshachoka.
Huyu mtoto ni nani? Na kwa nini ananijia mimi kila muda?
Mtoto?
Yupo mtoto. Ananisumbua sana. Sio mara moja, sio mara mbili. Na sijui anataka nini kwangu.
Mtoto gani?
Kwa mwanangu atakuchukua kiroba huko. Karibu jamii nianzage anzage kama kwa matatu hapo. Akija leo mzigo wa kutosha.
Kendrick Joseph Madete.
Umenijuaje? Unataka nini kwani kwangu?
Sio wewe tu, na kujua wewe hadi ndugu zako, hadi maisha yako. Asante sana kwa kunitoa kwenye hiki kifungo, maana bila wewe hadi sasa ningekuwa kifungoni. Nimepitia matatizo mengi sana, lakini wewe umekuja kunitoa kwenye shida zote nilizozipitia. Asante sana.
Hapana dadangu, Naomba uniache na maisha yangu. Maisha yangu sasa hivi sielewi sana. Kwa sitaki watu wanichanganye. Nakuomba, nakuomba.
Mimi siwezi kukuacha. Inabidi nipe fadhila zangu kwako kwa kunitoa kifungoni. Usijali, nitakusaidia shida zote ulizokuwa nazo. Najua hapo ulipo mama yako anataka hela na wewe hauna, ila nitakusaidia na kuahidi utaishi maisha mazuri wewe na familia yako. Naomba tu unikubalie tuwe marafiki.
Siwezi. Naomba unielewe. Siwezi, siwezi kabisa, siwezi. Kwanza nimekuona tu hapa ghafla. Bado unanichanganya. Wewe ni nani?
Hapana, usiogope, mimi sio mtu mbaya, mimi ni mtu mzuri tu kwako. Kila siku utavyozidi kuishi utanijua vizuri na utanifahamu. Mimi sio mtu mbaya, naomba tuwe marafiki.
Hapana. Siwezi kuwa na rafiki na wewe.
Keni vipi? Mbona peke yako hapa?
Umeona kwamba wewe ni sio mtu wa kawaida. Siwezi kuwa rafiki na wewe hata mara moja. Naomba uniache.
Oa, vipi Keni?
Umuone huyu?
Nani? Umechanganyikiwa wewe?
Hata rafiki yangu hakuoni. Basi siwezi.
Oa Keni, hebu acha hizo mwanangu. Mimi naongea hapo, unaongea na mtu. Unaongea na nani hapo?
Si huyu hapa anakuangalia.
Yuko wapi?
Wewe huyu umuone anakuangalia.
Anza kuchanganyikiwa nahisi. Wewe shida zako nazo zinakuchanganya. Mimi simuoni mtu yoyote hapo, afu unaambia unaongea na mtu, unaongea na nani?
Umeona sasa? Wewe sio mtu mzuri. Hebu ongea chochote hata akusikia labda akuone. Unafanya nini rafiki yangu anaona mimi muongo kwa ajili yako? Hapana.
Yuko wapi? Oa, hebu sikia. Mimi nimetoka huko kutafuta viroba, sijapata. Kwa hiyo kama vipi tuwenzetu maskani, tukachukue viroba tuwenzetu ile dampo la chini kule. Hapo kwenyewe hakuna hata mzigo naona. Hapo toka nilivyokuacha nimekuta hivyo hivyo, hata kwa pamoja hauna. Wenzetu tuka Oa, Ken. Mbona hajakupigia simu mpaka mbele?
Hapana, bado hajanipigia.
Ndugu yangu mbona sikuelewi? Yaani toka kule unaongea mwenyewe tu peke yako. Hapo toka umekuja mimi nakuuliza, yaani naongea kama niko peke yangu hapo ndugu yangu. Uko mbali sana. Kwa shida nini? Unasumbuliwa na nini ndugu yangu? Niambie mimi ndugu yako.
Ndugu yangu Sam, yaani nilikuwa siamini hivi vitu lakini naanza kuamini.
Kitu gani?
Umeona kilichonitokea leo kule. Unajua mimi nilikuwa siamini sana katika hilo yangu mimi, lakini naamini kwamba vile vitu ni vipo mwanangu.
Wewe mwanangu unazingua kweli. Bado na mambo yako ya kule.
Huyu mkubwa naye sina nafanya nini? Wakati nilishamwambia kwamba nitakutumia hiyo hela. Haijapita hata dakika kadhaa ananipigia tena mwanangu.
Pokelee simu.
Mwanangu, wewe unajua kabisa maisha ya nyumbani kwetu vipi. Ukiona simu tu bi mkubwa unajua anatakiwa hela. Sasa mimi sasa hivi bado mzigo wenyewe sina, bado huu hapa upo haujatoka. Mimi hela napata wapi?
Amna, anaweza kaa na shida nyingine tu ndugu yangu, anaweza kaa anataka kujulia hali. Sio mpaka kupiga simu anaomba hela ndugu yangu.
Muna, Unatakiwa urudi nyumbani haraka sana. Huku sio kwenye makazi yako. Maana siku nyingi sana unajua niko nakutafuta.
Haukutaka kunipata, ndio maana hukunipata. Pia siwezi kurudi nyumbani, mimi hapa ndo nishafika.
Haiwezekani Muna. Ni lazima urudi nyumbani kwetu. Kule ndio kwetu, huku sio kwetu.